Na mtazamaji wa Ayoma Media, pale ambapo huwa tunaizungumzia dabi ya Kariakoo, watu wengi sana huwa wanaifuatilia kupitia Azam TV. Lakini kupitia Azam TV wale ambao wanafuatilia pengine hujui nani huwa wangapi wanasimama kushoot, wangapi huwa wanakuletea matukio mbalimbali kwenye dabi hili. Lakini leo nimekuletea mtu ambaye pengine alishawahi kushoot dabi nyingi, alishawahi kuwa kwenye uwanja wa Mkapa au nje ya uwanja wa Mkapa kwenye mechi za Simba na Yanga, naye si mwingine ni Said Saleh. Yeye tutazungumza naye. Tukio moja ambalo mimi nalikumbuka ni tukio lile ambalo Bangala pamoja na Mayele walikuwa wakichapa hivi kwa Enock Inonga Baka, mchezaji wa Simba Sports au beki wa Simba, baada tu ya Mayele kufunga goli 2-1 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani ya msimu huu wa ligi kuu soka, mechi ya Ngao ya Hisani ambayo ilikuwa mechi ya ufunguzi wa ligi ya msimu huu. Mayele na Inonga walifanya kitendo kile kwa Mayele na Bangala walifanya kitendo kile kwa Enock Inonga. Pengine yeye hakutegemea kama angeweza kulipata tukio lile kwa muda ule, kwa sababu tayari mashabiki walikuwa uwanjani, wana vibe. Yanga tayari saa hiyo walikuwa tayari ni mabingwa wa kombe lile la Ngao ya Hisani. Ilikuwaje akapata ile shot, lakini pia moment ambazo anazikumbuka kwenye kazi yake ya kushoot, hasa kwenye dabi, changamoto, lakini pia mashabiki nao wale ambao huwa anawazoom pale chini, lakini pia kamera anazotumia, ana uzoefu wa kutumia kamera gani, ipi inampa changamoto, ipi anaipenda sana. Kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda. Karibu tumsikie Said, kwa sababu pengine tutamshuhudia tena kwenye dabi ya tarehe 23. Sio ambayo tukakuletea kwa sababu yeye ndo alishoot ile moment ya Bangala pamoja na Mayele. Karibu.
Asante sana.
Mzima?
Alhamdulillah. Tuko kwenye process tunaisubiria kwa hamu.
Naisubiria.
Naam. Najua watazamaji wetu ndo moja katika mechi za ligi kuu yetu ya Tanzania Bara NBC ambao wanaipenda sana kuitazama.
Umejiandaa? Mechi ambayo inatazama pengine na hata watu nje ya Tanzania, tuseme Afrika Mashariki, wanatazama dabi. Nilishuhudia kuna mwandishi alitoka I think Uganda kuja kushuhudia mechi ya dabi.
Yeah, ni kweli.
Sasa tueleze namna ambavyo ukisikia dabi ya Kariakoo, wewe kwako unaitafsiri kama mechi ya aina gani, ukiachana na kwanza katika kazi yako ya kushoot?
Okay, ni moja kati ya, na kwa statistics haziongopi, ni moja kati ya dabi kubwa Afrika, dabi tatu bora, dabi ya Tanzania Simba na Yanga ni dabi kubwa. Kwa hiyo si mechi ya kubeza, sio mechi ndogo. Inapokuja lazima ujipange, ujue kwamba unaenda kufanya something big, alafu variety of people watakaa watasubiria kuona kazi yako. Yes, ni watu wengi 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 mno, hawaelezeki wingi wake, ambao wako nyumbani wanasubiria kuangalia mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 23 na zingine zote zilizopita.
Dabi ya mwisho ambayo ulishika kamera ni hii ya Ngao ya Hisani, Young Africans akiibuka bingwa katika kombe la Ngao ya Jamii akifunga goli 2 ya Simba na magoli yote akifungwa na Mayele. Lakini mwishoni baada ya mechi ile kuisha tulishuhudia tukio la Mayele pamoja na Bangala, na mikono yako ndio ilifanya kile kitu.
Ndio.
Tueleze ilikuwaje rahisi kupata ile move au ile shot, kwa sababu tayari mechi ilikuwa imeisha, pengine tungeona ukishoot jukwaani kwa mashabiki.
Actually unapokuwa camera operator lazima uwe sharp in mind. Lazima ujue mazingira yanayokuzunguka. Of course mechi imeisha, watu wengi wana focus kwa mashabiki, na uzuri ni kwamba kwenye kushoot mpira kila kamera ina kazi yake. Hutaki kwenda beyond na kamera yako iliyopangiwa majukumu yake. Kwa hiyo ni moja ya majukumu yangu mimi mechi ikiisha ni kuangalia wachezaji, kuna tukio gani linatokea, na mashabiki pia kwa wale ambao wako kwenye deck pale. Kwa hiyo nilipepesa macho. Of course nilikuwa kwa mashabiki. Nilipepesa macho nikaona kile kitendo, kwa hiyo nikawawahi faster. Kwa hiyo camera operator anauza shots kwa director ambaye ni switcher ndani ya OB van. Kwa hiyo director anaona zile kamera zote pale. Kwa hiyo akiona hii picha inamfaa anainunua kwa kuipeleka hewani. Na moja ya kitu ambacho inamfanya camera operator kufurahi ni shot yake kwenda hewani. Yes. Kwa hiyo nilivyoona lile tukio nikasema wow, it's a very big cinematic action. Acha niichukue nimuuzie director. Kumchukua na kweli nashukuru director, na yeye mwenyewe akaipenda akainunua, akawapa watazamaji wakaangalia wakafurahi, ikawa kama gumzo na ikatrend hadi mitandaoni kwamba leo tunakuchapa wewe.
na tumetetema sisi.
Wakati una shoot ulitegemea kama pengine kingekuja kuzua gumzo mtandaoni?
No, actually mimi ninapokuwa pale akili yangu inakuwa ni kufanya kazi tu. Hivi vingine ni vinakuja tu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ulijisikiaje baada ya kuona kitu ambacho pengine ulikiona ukafikiria kwa haraka kwamba hiki ni kizuri, pengine ngoja nikishoot alafu operator atachagua huko kwamba aende nacho au asiende nacho? Bahati nzuri akaenda nacho na ukakikuta mtandaoni.
So proud of my company ndo kitu cha kwanza ni ambayo nilifeel, kwa sababu ninapokuwa mimi na kazi yangu na represent kampuni yangu ambayo ni Azam. Kwa pale nilifurahi, nimefanyia kitu kikubwa ambacho kimetrend mtandaoni kampuni yangu. Ni kwa hiyo sifa inapotoka kwenye kampuni ndo kama imekuja kwangu. And also I was proud of myself kwamba yes, I did something, I produced something to our customers.
Ni tukio lako kubwa kwenye dabi au kuna tukio lingine mbali na hilo? Kwa sababu nakumbuka hilo.
Lipo kubwa moja ambalo mpaka sasa hivi nahisi ni tukio langu namba moja kwenye matukio ya dabi, ambayo ilikuwa ni Kigoma, fainali ya Kigoma ya Simba na Yanga. Yes, baada ya ile fainali kuisha, actually mara nyingi huwa natumia Steadicam. Steadicam ni ile kamera ambayo unavaa mwilini kama robot. Yes, ambayo unatembea nayo. Kwa hiyo mechi ilivyoisha, wachezaji wakawa wanashangilia. Kama unakumbuka kuna shot ilikuja Chama anaongea na Mkude kwenye simu. Yes, ile ilikuwa ni kazi yangu. Kwenye wakati naingia kwa wachezaji kuangalia pembeni nikamwona Chama, kwanza nikaanza kuona picha ya Mkude kwenye simu. Nikasema wow, hii ni kitu, afu Mkude hajaja huku. Ni yani mtu akiona hii yani itakuwa ni bonge la story. Nikasema yes, acha nifanye hii kitu. Kwa hiyo nikajiongeza, sikuanza kwenye simu. Nikaanza kwanza kwa Chama, then nikaenda nikapan mpaka kwenye simu. Ndo nakumbuka mpaka mtangazaji wetu Baraka Mpenja alisifia, na hata baada ya ile mechi alinitafuta na kuna bashishi kidogo alinipa.
Alikupa
Nakumbuka maneno alodambiaga kwamba mara mwisho nimeona hii shot ni fainali ya Copa America, Argentina na Brazil. Argentina anachukua kombe, Messi anaongea na familia yake.
kwa video call.
Yes, kwa video call. Kwa akanipa kidogo na hela ya soda, ndo faida tunazopata.
Ndio faida unazopata.
Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, basi na ikaja ika trend sana. Yeah, ni tukio ambalo kubwa sana na nalikumbuka mpaka leo hii.
Kope. Umezungumzia kamera ambayo ulitumia kushoot tukio hilo, lakini tukio la Inonga pamoja na Mayele.
Yes.
Pengine ulivyoona ile tukio kwamba hili litakuwa story, ngoja nifanye hichi kitu kama story, huwa inachukua uharaka kiasi gani kuchukua ile shot?
Actually inabidi uwe sharp kweli kweli, kwa sababu kitu live yani ukikikosa tu ina second ujue ndo kimeondoka. Yani inabidi uwe faster wa kugundua kitu gani kina, yani hiki kinafaa au hakifai, alafu faster wa kufanya maamuzi pale pale. Yani wewe fanya kazi yako kama camera operator, peleka picha, peleka picha. Live ina yani inataka hapo hapo. You have to be more than fast. Yes.
Kwa ulimwahi Chama wakati akiwa anampigia Mkude na ukafanikiwa kulipata ile tukio.
Yes, yani mimi ninaangalia tu hivi Chama kwa sababu namjua, yuko pembeni yangu. Mimi niko na kamera pale na shoot wachezaji wengine wanavyo celebrate ule ushindi wa Simba. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaangalia kwenye simu, nikaona picha ya Mkude. Yaani sikuuliza, nikasema no, Mkude ninavyojua mimi, kwa sababu sisi ni waandishi tunafuatilia pamoja na wananchi pia wanafuatilia, tunajua Mkude hakuja. Kwa hiyo nilivyoona tu ile picha ya Mkude, nikasema no, moja kwa moja yani fanya maamuzi, nikageuza kamera nikaanza kwake. Kwa hiyo sasa director alivyoiona picha ya Chama hakujua kwamba kinachofuata ni nini. Mimi ndo najua. Kwa alivyoona picha ya Chama akanipeleka hewani, kwa sababu Chama ni mmoja ya iconic players kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa ile kunipeleka hewani sasa ndo nikaenda mpaka kwenye simu akaonekana na Mkude. Nakumbuka Chama alikuwa na Pascal Wawa. Yes.
Wakati unafanya hilo tukio ulikumbuka hiyo finali ya Copa America kwamba Messi alishaifanya hivyo, ukasema let me try.
Yes, najifunza vitu vingi sana kutokana na production wanazofanya wenzetu nje. Mimi ni mshabiki mkubwa kindakindaki wa Liverpool Football Club. Na karibia mechi 95% za Liverpool wanaziangalia pamoja na big matches zote za Ulaya. Nikiwa naangalia mechi sio kwamba hasa nikiangalia nje na Liverpool, yani sio kwamba naenda kuangalia kama shabiki. Sometimes naangalia naona hapa okay, Hapa ilifanyika kitu fulani, hapa huyu camera operator alifanya kitu fulani. Kwa hiyo najifunza vitu. Kwa hiyo ninapojifunza, nikipata nafasi na kampuni yangu adhifu ikanipa nafasi ya kuonyesha uwezo wangu kwenye play of field of play, basi na apply kile nilichokiona kule, najaribu kukiapply kwenye ligi yetu, at least na sisi twende na standards za dunia sasa hivi inavyoenda.
Inaweza kuwaje rahisi kupata mashabiki au moment ya shabiki, kwa sababu nyinyi mnakuwa chini japo huwa mna zoom. Shabiki yupo kwenye moment labda ya kulia, mwingine amefanya hiki, mwingine amefanya hiki.
Inarudi pale pale kwenye sharpness, yani kwa sababu shabiki yuko mbali, kwa mbali macho yako huwezi kuona. Kwa hiyo unaweza ukasurvey kwa kamera yako. Yes, kwa sababu kamera inakusaidia unamzoom mtu hata kama yuko mbali awe karibu. Kwa hiyo unavyo survey pale, first umeona mtu amefanya kitu cha ajabu, kwa hiyo first una zoom kwake, yani ni sharpness kwamba okay, yule mtoto mbona kama anakula labda ice cream ya Azam. Yes, ni kitu kizuri. Faster unaenda kwake, unakata wale watu wengine, unaenda kwa yule mtoto na ile tukio analofanya, au labda anatetema, au labda anapiga saluti ya Moses Phiri. Yes, na tukio linakuwa linaenda hewani, tunawafurahisha watazamaji wako.
Umeweza kutumia aina ngapi za kamera au umeshatumia aina ngapi za kamera? Hiyo umezungumzia ya kuvaa kama robot na zipi nyingine? Kuna ile moja ya kukaa alafu unakuwa una run.
Yeah. So far alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu wangu, walimu wangu, sababu mpaka nafika hapa sio juhudi zangu peke yangu. Mpaka sasa hivi naweza nikasema 90% ya kamera za kushuti mpira nafanya. Kianza hiyo steadicam ya kuvaa mwilini, iki ya kukaa kwenye kiti, big lenses, wenyewe wanasema jeep nafanya, ni ile kama crane ambayo inakaa nyuma goli, kamera number 1, kamera number 2. 90% nafanya kamera za uwanjani.
Ipi ambayo unaipenda sana au ipi ni the best kwako?
Steadicam ise naipenda.
Ile ya kuvaa kama robot.
Yes, yani ile ina
Kwa nini? Au feel kuchoka, una feel
of course inachosha, yani no, hiyo is not an argument, inachosha sana. Yani ukimaliza pale wewe utamani kitu zaidi ya kitanda, ni kunywa painkiller zako na kwenda kulala. Naipenda kwa sababu inakupa open space ya wewe kufanya utundu wako na kamera. Ile haina limitations fulani. Ni kamera ambayo ina rotate 360 degrees, tofauti na kamera nyingine ni vigumu. Ni kamera ambayo ukiipata inahitaji movements, haitaki ukae still. Na kama kamera inahitaji movements, ina maana inakuruhusu wewe sasa kwenye zile movement ndo fanya utundu wako au ujuzi wako ambao uliojifunza na unaojua. Kwa hiyo yani nimeipenda kwa sababu inanipa nafasi ya kuonyesha uwezo wangu. Yes.
una enjoy kufanya kazi na ile zaidi.
Yeah, na enjoy sana tena.
Okay, dabi hii hapa. Pengine lolote laweza kutokea pia. Matukio mengi huwaga yanatokea uwanjani.
Yeah, ni kweli. Kikubwa ni kuwa sharp. Yes, kuwa ndani ya game, game reading. Basi tunaahidi watazamaji wetu tutawaletea moja ya production bora na zaidi Tanzania.
Wapo ambao wanapenda matukio kama hayo akina Inonga, akina nani, nao pia unawaambiaje? Kwa sababu akina vile viclip wanapenda. Ah, kumbe Inonga alifanya hiki, kumbe Bangala na Mayele alimfanyia Inonga jambo hili.
Mimi hapo nawaambia tu waombe wachezaji waendelee kufanya matukio kwa sababu litakapofanyika basi wataliona.
Kufanya matukio. Wataliona.
Mimi na pamoja na makamera operators wenzangu tutakuwa tayari kulikamata.
Shukrani sana.
Asante sana.